Na kurekodi. Bwana huyu hapa mzee huyu kapiga picha gari yangu plate hapa. Namwambia afute kwenye simu yake. Asipofuta namuitia kikosi hapa tunaondoka naye. Kwa sababu hawa watu wanataka kuleta mazoea. Mimi sijapiga picha gari zenu pale. Nimepiga picha matukio yenu mnayoyafanya.
Sawa, simu yangu
Sisi tunawaamini nyinyi.
sawa.
Tunawaamini, lakini mnachokifanyia.
Sawa, wewe si Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania ndio. Tunawaamini, lakini mnachokifanya sio kitu kizuri.
Tunafanya nini sisi?
Haya mnayoyafanya ni mazuri.
Kitu gani tumefanya?
Hivi ndugu zetu wanavyotekwa huko Tanzania mnaona raha?
Una uhakika gani kwamba wanateka?
Wanatekwa na uhakika. Si vina, kwani wewe usikii kaka watu wanatekwa? Polepole ni nani? Sikatekwa.
Nafikiri wewe una matatizo.
Polepole alikuwa balozi kama sisi, kama nyinyi. Polepole alikuwa balozi kama nyinyi.
Ananitishia huyu.
Alikuwa na kwa nini hayuko hapa? Why is he here? Watu tumeuliza Secret Service unafanya nini?
Tumuite.
Why is he here?
Nasemaje? Muiteni mtu yoyote, muiteni mtu yoyote.
Tuna Secret Service.
Mimi ninachokataa, amepiga picha ndo ninachokataa.
Sijapiga picha. Kwa nini uko hapa?
Mimi nimeambiwa nije hapo kama mwandishi wa habari.
Wewe
Walionileta hapa ndio mimi ni mwandishi wa habari.
Kitu gani?
Kitambulisho changu unakitaka ukipige picha?
Hapigi picha.
Nyinyi msifikiri hapa ni bongo, msifikiri hapa ni bongo. Ninawaambia.
Unajua hatuko
Nasemaje? Wote mlioyafanya msifikiri hapa ni bongo. Hapa tuko Marekani. Hakuna mtu akunitisha na hakuna mtu kunifanya chochote. Hakuna. Mnachokifanya mnakosea. Umeona bana? Mnachokifanya mnakosea. Hamna mtu yote kunistopisha, hayupo katika Marekani hii. Yaani yule bwana mimi nitadili naye. Nitadili naye huyu hapa. Mimi sina rekodi ndio. Yes, kapiga picha plate yangu ya gari. Namwambia afute afute, ananiletea nani hapo usanii. Mwiteni huyo mnayemwita, afu na mimi niwaite, ninawaita tuoneshane hapa. Mnataka kuleta mambo ya ajabu hapa. Yaani mambo mnayofanya tunayajua, afu mnaleta mambo ya ajabu. Mnanitisha mimi. Tafuteni watu wa kutisha, sio mimi. Mnanitisha kibwegebwege hivi. Yaani mambo mnayofanya yanaonekana, afu mnataka kuwatisha watu. Mnatisha nini? Bro, yaani kama hujafuta plate namba yangu ya gari ndani ya dakika 30 nitajaza umma hapo, utashangaa.
Sijapiga picha.
Umepiga picha, nimekuona tena,
Sijapiga simu yako. Umeshika simu yako na restart ili uone.
umepiga picha, umepiga picha. Yaani sitoke hapa kabla hujafuta hiyo picha.
Nasema hivi kama hakuna picha.
Subiri sasa utaona. Yes, mnataka kuita watu. Iteni watu, alafu na mimi niite watu, kila mtu aite watu wake. Mnanitisha mimi hapa.
Taki bora hata na sisi tuwepo na hebu mpishe kwanza aje na gari.
Sisi wote ni Watanzania, hivi vitu ni vya kueleweshana. Ukinielewesha mimi nakuelewesha, tusitambiane. Mimi nimemshuhudia anapiga picha plate yangu ya gari hapo, ananiambia ati hajapiga picha. Mbona kaka sijamng'ang'ania? Mbona kaka sijamng'ang'ania? Nimekung'ang'ania wewe kwa sababu wewe ndio umepiga picha plate yangu. Umepiga.
Subiri iamke.
Kaka kapiga, nimemuona.
Nasema hivi.
Au sasa mbona nioneshi?
Ina restart.
Hivyo sio vitu vizuri. Mimi sijapiga plate za gari zenu kwa sababu najua zile gari za kuheshimiwa. Na sikuja hapa kwa ajili ya magari. Mimi nimeambia bado njoo chukue taarifa.
Kamove gari yako pale. Umeacha mpaka mlango wako. Go move.
Afute tafadhali, afute.
Wewe nenda move gari yako.
Ndio tutaelewana.
Go move your car.
Futa bana. Mambo gani hayo? Bana futa picha plate yangu, futa. Usiniletee story hapa. Yaani mnakuwa mnapiga piga picha za watu hapa. Unanitisha mimi. Unajua mimi ni nani? Mmezoea kukutana wajinga eh?
Hiyo nini sheria na inazuia, maanake hizo zote tumesoma. Yaani raia wa Marekani anaruhusiwa kuandamana kwenye embassy yoyote.
Jamani, kuna taarifa hapa nataka niwape kama mtajali.
Yeah.
Hapa embassy nimefika embassy ya Tanzania hapa Washington DC. Nimekuta wale watu ambao walikuwa pale, wale homeless wako humu ndani wanalipwa pesa. Baada ya kufika wakatokea vijana watano kuja kuniuliza mimi ni nani, na uzuri nimewarekodi na kila kitu nimerekodi. Mmoja akaja akapiga plate yangu ya gari, na mwingine akatoka ndani ya gari anataka kunilazimisha mimi ni nani.
Baada ya hapo nikawa kwa sababu niko na bastola, nimetoa bastola, ndo wote wakakimbia. Baada ya kukimbia nikaonesha baji yangu ya kazi. Nikamwambia mimi ni nani, na wote wamekimbia ndani. Na nimewambia yule aliyopiga picha plate yangu nitadili naye. Nitadili naye leo, nitamjazia askari hapa atashangaa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa nilitaka ni hawa watu ni kweli wanateka watu na wanaua watu. Mimi hawa walikuwa wanijui. Wale ambao walikuwa wanajua jua labda sisi tunatania, sasa tutawaonesha hapa Marekani kama sisi wengine ni kina nani. Kwa hiyo nimewachukua video ninazo na hiki ninachokizungumza kipo kwenye video. Kwa hiyo ninawaambia sauti ya Tanzania hapo wamechokoza moto, lazima tuwaadabishe. Na picha zao zote waliotoa hizo fedha ninazo, na wote wanafanya kazi kwenye embassy ya Tanzania. Na yule dada alikuwepo pale alioleta wale mahomeless, na wale mahomeless wote wako hapa, na magari yao yote nimechukua, TZ namba zao zote nimechukua. Asanteni.
Ungewavunja miguu blaza, ungevunja miguu wa mbwa hao.
Chukueni video. Hao wapuuzi wamemfukuza raia wa Marekani Tanzania, wakamzuia kuingia.
Ya, kama unavyoona kwenye video hii, hii ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika maeneo ya Washington DC nchini Marekani. Sasa hawa ni Watanzania. Huyu ambaye anadai ya kuwa namba plate yake imechukuliwa ama imepigwa picha ni Mtanzania ndiyo, na wale ambao alikuwa anadai ya kuwa wamepiga namba plate ya gari lake picha pia ni Watanzania, na ni watu ambao wanaaminika kuwa wanafanya kazi katika ubalozi wa Tanzania nchini Marekani. Sasa jamaa huyu amezua gesi baada ya kugundua ya kuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wamefika katika sehemu zile ambao wanaaminika ya kuwa ni maafisa ambao wanafanya kazi katika ubalozi wa Tanzania nchini Marekani alichukua picha ya namba pleti ya gari lake. Sasa hali hii imeibua hisia mseto miongoni mwa Watanzania na wale ambao wanafuatilia ishu hii kwa karibu zaidi, kwa maana hii ilikuwa ni maandamano tarehe 17 mwezi wa 10. Sasa hawa ni Watanzania ambao walikuwa wanaandamana, wanapinga vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania. Sasa hii imefanya ujamaa huyu kuamua kuzua gesi na kugeuka kichaa, kwa maana anasema kuwa picha ya namba plate ya gari lake limechukuliwa, lakini hajui sababu ambazo zimepelekea wahusika hawa kuchukua picha ya namba plate ya gari lake. Na jamaa jinsi alivyojitambulisha, yeye ni mwandishi wa habari na aliitwa katika sehemu husika ndiye angalau achukue taarifa ambazo zilikuwa zinapatikana katika sehemu husika. Watanzania walifika katika ofisi ya IMF ambapo walikuwa wanaandamana katika sehemu zile ili wahakikishe ya kuwa wameonyesha ghadhabu zao kwa dunia nzima kutokana na vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania. Unasikia anamtaja aliyekuwa balozi wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Cuba ambaye anajulikana kama Humphrey Polepole, ambaye alitekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi na hadi wakati huu bado haijulikani mahala alipo. Na jeshi la polisi pia wametengeza mazingira kuaminika kuwa wao hawakuhusika na utekaji wa balozi Humphrey Polepole. Kwa hiyo nimekuwekea video hii angalau upate kujua hali halisi vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika nchini Marekani, maeneo ya Washington DC, mbele ya ubalozi wa Tanzania, ambapo Watanzania walifika katika sehemu zile kuandamana. Yani wanajaribu kuonyesha kuwa chochote ambacho kinafanyika nchini Tanzania, kitu kama ufisadi katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, utekaji na ile hali ya watu kupotezwa, hawaungi mkono vitu kama hivyo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Swahili TV ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Kwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.
Ukinielewesha mimi nakuelewesha, tusitambiane. Mimi nimemshuhudia anapiga picha plate yangu ya gari hapo na ananiambia ati hajapiga picha. Mbona kaka sijamng'ang'ania? Mbona kaka sijamng'ang'ania? Nimekung'ang'ania wewe kwa sababu wewe ndio umepiga picha plate yangu. Umepiga. Kaka kapiga, nimemuona. Sasa mbona nionyeshi?
Ina restart.
Ah. Hivyo sio vitu vizuri. Mimi sijapiga plate za gari zenu kwa sababu najua zile gari za kuheshimiwa. Na sikuja hapo kwa ajili ya magari. Mimi nimeambia bare njoo chukue taarifa.
Kamove gari yako pale. Umeacha mpaka mlango wako. Go move.
Afute tafadhali, afute.
Wewe nenda move gari yako.
Ndio tutaelewana.
Go move your car.
Ah, futa bana, mambo gani hayo? Bana, futa picha plate yangu, futa.